Na mtazamaji, Naibu Rais William Ruto ameahidi kuinua kilimo cha mchele kwa wakulima wa Kirinyaga na hata kutafuta soko la kimataifa kwa mazao yao iwapo atashinda uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Ruto alisema hayo katika kampeni zake katika kaunti za Kirinyaga na Embu. Na Yoma Sampao ana taarifa hiyo kwa kina.
Siku ya kwanza ya kampeni rasmi za uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na naibu rais William Ruto pamoja na brigedi yake ya Kenya Kwanza walipiga kambi katika kaunti za Kirinyaga na Embu kujipigia debe. Ruto aliwaahidi wakazi wa kaunti hizo kuwa iwapo watashinda uchaguzi mkuu na kuunda serikali, atatoa kipaumbele maalum kwa sekta ya ukulima pamoja na sekta zingine ili kuboresha uchumi.
Tumesema priority yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana. Priority yetu number 2, tunapanga biashara ya kila Mkenya. Na ndio tunawaambia mwaka huu tunahakikisha kwamba wale wafanyabiashara karibu milioni 15 wa micro and small enterprise pia na wao tutahakikisha kwamba wanainua biashara yao, na tutaweka hazina maalum bilioni 50 ya kusaidia wale wa biashara wa chini wasihangaishwe na Fuliza, wasihangaishwe na mashailok. Kila mtu tuinue biashara ya kila mtu hapa Kirinyaga na Kenya.
Na Mheshimiwa William Ruto tumsaidie kazi ya kupanga uchumi, bei ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, ya mchele, ya nyanya na mazao yetu hapa Kirinyaga.
Ruto alimkashifu kinara wa ODM Raila Odinga huku akisema kuwa haelewi matatizo yanayoikumba taifa.
Sasa mtu akituambia shida ya Kenya ni ujinga, Bwana Kitendawili, nataka nikueleze, ujinga ilimalizika Kenya, wajinga waliisha Kenya. Vijana tuko nao milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree. Shida si ujinga, shida sio masomo, shida ni ajira na biashara, my friend.
Kura ni kujipigia wewe upate kadi ya NHIF.
Aidha, viongozi wa Kenya Kwanza wamepuuza nadharia uchaguzi ujao upo mikononi mwa Martha Karua na Rigathi Gachagua, hasa Mlimani, wakisema kuwa ni njama ya kumuuza Raila katika eneo hilo.
Hata Kitendawili akisimama nyuma ya Uhuru Kenyatta tutamconfuse. Si tunajua Uhuru Kenyatta? Hata Kitendawili akisimama nyuma ya Martha Karua tutamconfuse. Si tunajua Bwana Kitendawili? Kitendawili ataenda nyumbani ama hataenda nyumbani?
The contest is between William Ruto and Kitendawili. Msijaribu kubadilisha the contest to bring a surrogate candidate. Kama ameona hii Kitendawili hawezi husika, you still have time to withdraw his candidature. Mtafute mwingine. But as of now, uchaguzi ni kati ya William Ruto na Kitendawili.
Kundi la Kenya Kwanza litaelekea katika kaunti ya Kajiado hapo kesho. Nayoma Sampao, NTV.
Ama bado?